Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu mwenye nguvu, nakushukuru Bwana kwa sababu umetupa nafasi tena nyingine inayokupendeza Roho wa Kristo, ili Bwana ukapate kuzungumza nasi, kwa sababu tunajua kwamba tunakuhitaji sana Roho Mtakatifu, na wewe ndiye mwalimu, ndiye unayetufundisha ili tupate faida, kwa sababu katika neno lako nasema ninyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Lakini vile vile Yesu Kristo alisema utakapoondoka atakuja msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, atatuongoza na kututia katika kweli yote. Hivyo Baba, nakusihi karibu sasa uongee mwenyewe Roho Mtakatifu, kwa sababu uko sasa, watu wako watapata ufahamu na kuelewa zaidi, kwa sababu wakati ule wa Ibrahimu ulisema, je, utende neno umfiche mtumishi wako Ibrahimu? Manake kuna mambo yatakayofanyika ambayo hautatuficha, utatueleza, kwa sababu ulisema upendi kuona mtu yeyote anapotea, bali wote wafikirie toba. Asante Bwana Yesu, sasa unakuja kusema kwa Roho wako Mtakatifu. Nafunga malango ya giza, hayana mamlaka juu yetu. Pokea Bwana Yesu tukufu, heshima na shukrani, kwa kuwa hakika imekuwa hivyo na kuzidi kwa utukufu wako, katika jina la Yesu, amen. Basi ni mapenzi ya Mungu wetu tena kwa neema anayotupatia kwa ajili ya kuzidi kujifunza yale ambayo Mungu anakuwa anapenda tuyafahamu, kwa sababu yeye huyafunua kwa mapenzi yake ili tupate kuelewa zaidi. Basi moja kwa moja tutakwenda kujifunza somo ambalo somo hili litakuwa na kichwa kinachosema mifumo ya makanisa kuwa chanzo cha kuharibu mwili wa Kristo. Mifumo ya makanisa kuwa chanzo cha kuharibu mwili wa Kristo. Ni kwa nini tujifunze somo hili? Kwanza nataka tuweze kufahamu na kujua kwamba siku zote shetani huwa pale palipo na nuru huwa lazima apeleke giza. Anapeleka giza ili kwamba pamoja na kwamba kuna nuru, basi giza liweko pale na wanadamu msiweze kuelewa au kutambua au kugundua kwamba liko giza hapa. Sasa pamoja na kwamba kuna mifumo mingi sana, kuna namna nyingi sana za wanadamu kuabudu, kuna jambo ambalo limefichika ambalo wengi bado hawajalijua. Kwanza nataka nianze kugusia habari ya Yesu Kristo wakati yeye yuko duniani. Je, Yesu alikuwa dhehebu gani? Je, Yesu alikuwa na kanisa gani? Je, Yesu aliacha dhehebu gani yeye ambalo alikuwa na amesimama kwamba ni dhehebu fulani au kanisa gani alilojenga yeye akaweko pale? Ndio nataka muweze kufahamu kwamba kuna mambo sasa ambayo adui alijaribu kuingiza na kuleta mvurugano. Kwanza kabisa, Yesu Kristo wakati yuko hapa duniani, alipokuwepo kwanza alikuta kuna dini ya Mafarisayo. Wale Mafarisayo maana yake wakati Yesu hajakuwepo katika uso wa dunia, wale ndio walikuwepo wanafanya ibada zao na walikuwa na majengo yao. Majengo yao wa baadhi yalikuwa yanaitwa masinagogi. Yale majengo ambayo yaliyokuwa yanaitwa masinagogi, waandiko maeneo waliokuwa wanafanyia ibada zao. Sasa jamii ile ya wakati ule, watu wengi sana walikuwa wana imani ya kuamini yale ambao walikuwa wanafundishwa Mafarisayo. Sasa Yesu Kristo alipokuja na mafundisho yakaanza kuwa tofauti na yale mafundisho ya Mafarisayo ambayo walikuwa wanaishi kwa desturi na kawaida zao kama walivyozoea. Utaona Yesu akaanza sasa yeye kuwafundisha vitu vya tofauti. Ukisoma katika Mathayo sura ya 3 na ule mstari wa 7. Mathayo sura ya 3 sasa. Mathayo sura ya 3 na ule mstari wa 7. Hapa neno la Mungu linasema, hata alipoona Wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiijua ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Hapa utaona Yesu Kristo anawaambia Mafarisayo. Hao Mafarisayo waliokuwa wanatajwa hapa ndio wale ambao wao walikuwa ni watu wa dini, na walikuwepo kuna viongozi ambao wamesimamia baadhi ya taratibu fulani ambazo kwa zile taratibu walikuwa wanaongoza wanadamu. Tupige hatua nyingine, Mathayo sura ya 13 mstari ule wa 54. Mathayo sasa sura ya 13 na ule mstari sasa wa 54. Hapa nitasoma Mathayo sura ya 13 mstari ule wa 54. Hapa neno la Mungu linasema, na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Unaona, ni sinagogi lao. Sinagogi lao ilikuwa ni misikiti ya Kiyahudi. Sasa sinagogi lao maana yake yeye kama yeye hakuwa amejenga sinagogi yeye, lakini aliingia kwenye yale majengo yao akawa anatoa mafundisho. Sasa uangalie Yesu Kristo, yeye wakati yuko duniani hakuwa na kanisa lolote. Alikuwa anafanya injili katika kando kando ya bahari, muda mwingine milimani, muda mwingine Yesu Kristo alikuwa anakwenda katika milima akawa anafundisha. Angalia vizuri katika Yohana sura ya 6 na ule mstari wa 3. Yohana sura ya 6, Yohana sasa sura ya 6 na ule mstari wa 3. Hapa tunasoma maandiko kwanza yanasema, naye Yesu akakwea mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Unaona, amekwenda mlimani. Kule mlimani kulikuwa na miti tu. Alikuwa anakaa huko anafundisha wale wanafunzi wake, yuko mlimani. Haya, utatupiga hatua nyingine, Yohana sura ya 21 na ule mstari wa kwanza. Yohana sura ya 21 sasa na ule mstari wa kwanza. Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi. Unaona hapa anajidhihirisha kwa wale wanafunzi wake. Hapo yuko baharini. Kuna maeneo mengine Yesu alikuwa anafundisha watu wakiwa kwenye bustani, hizi garden za kawaida. Katika Yohana sura ya 18 sasa na ule mstari wa kwanza. Yohana sura ya 18 mstari wa kwanza. Alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedron, palipokuwapo bustani, akaingia yeye na wanafunzi wake. Pale palikuwa na bustani. Sasa ukiangalia Biblia nzima tangu kitabu cha Mathayo mpaka Ufunuo, utaona Yesu hakukuwa na eneo maalum kwamba hili kanisa lijenga, yeye akasimama pale akawa na watu. Ili kuna kitu ambacho alikuwa anatufundisha, na ndio maana sasa wakati wa mitume wamekutanika pamoja, wakawa wanaelezwa wavikwe nguvu ya Roho Mtakatifu, ili baada ya hapo ndipo watu waondoke sasa, ndipo mitume waanze kwenda ulimwenguni kote sasa kupeleka injili ili iweze kufikia watu wengi. Pale baada ya kuwa wamekusanyika pale, wakajazwa Roho Mtakatifu kwenye lile eneo waliokuwa wameelekezwa waende. Baada ya hapo mitume sasa walianza kutawanyika, wakaanza kusambaa. Wakati mitume wanasambaa, walikuwa wanafanya kitu kimoja. Unaona kuna maeneo walikuwa wakifundisha watu, wale watu wanapookoka baadhi wanawateua, wanaanza kusimamia wale watu. Utaona ndio maana Paulo mtume sasa akawa anaagiza, anamwambia Timotheo, Timotheo, hao watu wanaendeleaje? Anazidi kukagua. Sasa Paulo mtume kuna wakati walielezwa na watu ambao walikuwa ni matapeli kwamba unyakuo wa kanisa umeshafika, unyakuo wa kanisa umeshatimia. Wakati wanadanganywa vile, wanahangaishwa vile, Paulo mtume akapata ule ujumbe. Alichokifanya Paulo, ilibidi awaandikie waraka, ule waraka ukasafirishwa ili ukasomwe pale walipo, ili ule waraka sasa uwatie nguvu, kwa sababu walikuwa wameanza kuambiwa tayari unyakuo umeshatokea, watu wameshanyakuliwa. Paulo mtume ndipo akaanza kuandika nyaraka Ili zile nyaraka sasa zisambazwe zikaanza kwenda sasa katika yale maeneo waliokuwapo. Utaona katika Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa pili. Wathesalonike wa pili sasa sura ile ya pili na ule mstari wa pili. Hapa utaona neno la Mungu sasa linasema, au tuanze tu mstari wa kwanza. Timotheo wa pili sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Sasa hapa alikuwa anaandika nyaraka, zile nyaraka sasa zinakwenda kwa sababu alisikia kwamba watu wamedanganyika hivi na vile. Sasa wakati ule sasa mifumo ilikuwa haijakuwako kama sasa hivi ilivyo leo. Leo hii wengi sana wana makanisa, na katika yale makanisa sasa kila mmoja ana mfumo wa kwake yeye mwenyewe. Sisemi kwamba labda kanisa kuwepo ni dhambi, sio dhambi kuwepo, lakini wengi wameshamsahau yule kiongozi mkuu. Kiongozi mkuu ni neno. Utaona hawa mitume ambao waliokutanika pamoja, wale walikuwa pamoja ambao kwanza before, kabla Yesu hajaondoka, mjue kwamba kuna mitume waliokuwepo. Wale mitume walikuwa pamoja na Yesu, wakawa wanafundishwa na Yesu mwenyewe, manake mwalimu wao alikuwa ni mmoja, na wakaanza kufanya ishara, miujiza. Lakini leo hii kuna watu hata pepo hawawezi kutoa. Tufungue Biblia zetu hapa uweze kuona kwamba kuna maeneo ambayo Yesu mwenyewe alikuwepo pale na wale mitume nao walikuwepo pale pale. Marko sura ya 6 mstari wa 30. Marko sura ile ya 6 sasa. Marko sura ya 6 na ule mstari wa 30. Hapa uone kwamba neno la Mungu linasemaje. Marko sura ile ya 6 na ule sasa mstari ule wa 30. Hapa maandiko yanasema, na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari za mambo yote walioyafanya na mambo yote waliowafundisha. Maana yake mitume walikuwa wanatoa habari, ripoti mbele ya Yesu. Sasa leo hii hawa ambao unasikia wachungaji, manabii, yani kila mmoja, mwingine si kashatoa elimu wapi, mwingine si kajifunza wapi, hawana mtu ambaye anayewaongoza kwa pamoja. Hivyo wanaanza sasa kuja na mafundisho wanayojua wao wenyewe, kwa sababu mfumo wa kanisa fulani wao wameshazoea hivi kwamba mchungaji wetu sisi sasa tuambiaga hivi. Ndio maana siku hizi nendeni mkawaulize watu, ninyi kwa nini mnafanya haya? Utasikia sisi kanisa letu ndivyo tulivyo hivi, sisi dhehebu letu tunaruhusiwa kufanya haya. Hawajui kwamba Yesu atakapokuja hanyakui jengo. Yesu ananyakua mtu ambaye mwanadamu ni mimi na wewe. Sisi ndio nyumba za Mungu. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3, Wakorintho wa kwanza sasa sura ya 3 na ule mstari wa 16. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 16, hapa maandiko yanasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Unaona, maana yake kwamba sisi ndio majengo ya Mungu, ambapo Mungu anakaa ndani yetu sisi. Hata siku ya parapanda kulia, parapanda inapolia, sio kama kanisa jengo ndio inasikia ile sauti, anaisikia ni wewe uliyeokoka na kuwa na Roho Mtakatifu ndani. Ndio maana shetani haogopi mtu anayeingia kanisani huko anafanya uzinzi, ni mlevi. Shetani anamwogopa mtu yeyote ambaye amekaa na Yesu katika usafi na utakatifu popote pale ulipo. Ndio maana katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 52, Wakorintho wa kwanza sasa sura ile ya 15 na mstari ule wa 52, hapa maandiko sasa yanasema, Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Sasa pale parapanda inapolia, anayebadilika ni mtu, sio jengo kwamba alianze kubadilika. Ni mwanadamu ndiye atakayebadilika, kwa sababu amesikia parapanda ya Mungu inalia, na yeye anapata uwezo sasa wa kuanza kuondoka, kubadilishwa, ili kutoka katika mwili wa asili na kuanza kubadilika upya na kupata uwezo wa kupaa juu kwenda mawinguni aliko Yesu. Sasa katika wakati huo ambao haya mambo yatakuwa yanafanyika, mjue anayeondoka ni mtu, sio jengo, sio kanisa, ni mwanadamu ambaye atakayepata nafasi au namna ya kuweza kunyakuliwa na kuondoka juu. Sasa bahati mbaya ni kwamba wengi ambao wamezama katika mifumo ya madhehebu mbalimbali, makanisa mbalimbali au dini mbalimbali, bahati mbaya ni kwamba wengi tayari wanavyo. Sasa kwa kuwa adui yeye ameshakuwa na nafasi ya kupatika viongozi mbalimbali, amepatika watu ambao wana majina ya wachungaji, wana majina kabisa ya manabii na mitume, na wana maeneo wanayoongoza, lazima utaanza kukuta ile maeneo kuna kitu utakachoanza kujaji ukiwaona wale watu, jamani, mbona huyu mtu yuko hivi wakati maandiko yanasema hivi? Lakini eneo moja ambalo watakaoweza kujifichia ni kwamba baba mchungaji wetu tena baba akasema hivi, baba anatufundishaga hivi. Sasa wewe unaangalia huyo baba unayemwita baba, unayesema ndiye anayekufundisha hivyo, je, Bible inasemaje? Wengi wanafikiri kwamba kukaa katika ile mifumo ya makanisa ndio njia ya kwenda mbinguni. Sio, kwa sababu nataka niwaeleze, baada ya Yesu Kristo kufa pale msalabani, mjue kwamba wakati ule wa zamani, wakati wa kina Daudi, wakati wa kina Samuel, madhabahu ilikuwa inajengwa maeneo fulani ambayo labda yameelekezwa tu kwamba eneo hili hapa neno ujenge, kama vile wakati ule Ibrahimu, Mungu anamwambia kwamba Ibrahimu, nenda na Isaka, nenda eneo fulani fulani. Mungu ashatoa direction kwamba eneo ni hili hapa. Manake eneo jingine lilikuwa haliwezekani kujengwa madhabahu mpaka pale ambapo pameelekezwa kwa maelekezo ya kimungu. Sasa hivi madhabahu ni wewe mwanadamu, kila eneo unalokuwapo pale ni madhabahu, kwa sababu Yesu Kristo baada ya kupigwa pale Kalvari, ndio maana pazia la hekalu likachanika. Ile pazia lilipochanika pale, tujue kwamba officially sasa ufalme wa mbinguni ulitambulishwa kuliko wazi kwa kila mtu, na ile eneo ambalo utaona kulikuwa na ile pazia lilikuwa limefunika kutenganisha kati ya patakatifu na patakatifu pa patakatifu, ambapo makuhani peke yao ndio waliokuwa wanaruhusiwa kupangalia. Nadhani katika somo lile la ufalme wa makuhani nishawafundisha sana. Nadhani wengi ambao mliweza kupata lile somo mliweza kuelewa kwamba ile pazia la hekalu lilipokuwa linapasuka. Sasa kuanzia sasa, hata uwe sehemu gani unaweza kuliitia jina la Yesu na akakusikia, hata kama uwe chooni, hata kama uwe bafuni, hata kama uwe barabarani, umesimama pale, ukiliitia jina la Bwana atakusikia na atafanya, kwa sababu kila sehemu ni madhabahu. Hakuna tena haja ya kuchinja si mang'ombe manini, kwa kuwa Yesu Kristo damu yake alishaitoa, ishavuja pale kwa ajili yetu sisi wanadamu. Kwa hiyo wanadamu, unapokuwa popote pale, ujue umeshakuwa connected na Mungu mwenyewe. Ndani yako una mwalimu ambaye ni Roho Mtakatifu. Unaona? Japo kuna zile stage sasa za uchanga ambazo utahitaji kupata mtu atakaye kulisha maziwa. Sasa wengi ndipo wanapokosea. Wengi mnakwenda kulisha vitu ambavyo sio. Ni kweli tuliambiwa katika ile waraka wa kwanza wa Petro hapa, katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2 kwamba kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyogushiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Sasa maana yake anayekunywa maziwa ananyweshwa na mtu. Sasa inategemea, je, unanyweshwa na mtu gani? Unajua unaweza ukanyweshwa maziwa ya mbuzi badala ya kupewa maziwa ya ng'ombe, kwa sababu mtoto yeye atabugia tu, yeye hajui kwamba haya maziwa ni ya mbuzi au yeye anachokijua wewe twende twende tu kinywani. Watoto wadogo angalia, ukimpa vifungo vya nguo yeye anakula. Wewe ukimpa majani yeye anabugia tu, hakajui. Ukimpa hata nyasi kanabugia, kwa sababu bado hakajaweza kungamua kwamba je, hiki ninachokula ni chakula au sio chakula. Kanafanya vile kwa sababu kenyewe Yaani kenyewe kanapokea chochote, na ndio hatari ambayo ipo kwa wanadamu wengi. Wewe unakuta ameshazaliwa kwenye makanisa fulani yenye mfumo fulani, ndio utaanza kusikia wewe bwana, sisi dhehebu letu sisi liko hivi. Siku Yesu kuja kuhukumu wanadamu, hamtahukumiwa dhehebu limefanyaje, utahukumiwa sawasawa na injili ya mitume. Na maandiko yako wazi katika Warumi sura ya 2, sasa ule mstari wa 16. Warumi sura ya 2 mstari wa 16. Katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu, sio sawasawa na kanisa lako unaloabudu, sio sawasawa na dini yako ulionayo. Unahukumiwa sawasawa na injili hii waliohubiri mitume. Na siku hizi haya makanisa bandia haya wanaojichubua mikorogo, ukienda kuwaeleza habari ya injili ya mitume wanakuambia haya mambo waliambiwa Korintho. Sasa kama waliambiwa Korintho, hebu tuonyeshe wewe unayeabudu kwenye ile kanisa unalojua wewe, andiko lililokupa go ahead katika ibada unazofanya, tuone sasa liko wapi? Maanake Biblia nzima nzima wewe huhusiki. Kwanza wewe ujue ni Mwafrika, na wakati Biblia Musa anapewa amri zile 10 kwenye mbao za mawe, alikuwepo, sidhani kama kuna Mwafrika alikuwa pale wakati Musa anapewa zile amri 10. Maanake ikiwa walipewa basi wale kule ambao ni Waebrania wale kimwili, wale waliozaliwa kimwili. Sasa wewe Mwafrika huku, wewe una andiko gani sasa? Bible ni kwa wanadamu wote ambao wanaokaa katika uso wa dunia. Kwa hiyo ukisikia hapo umekemewa kuhusu hiki, usishike ule mfumo wa dhehebu au mfumo ule wa dini. Lazima uangalie kwamba je, Kristo Yesu anasemaje katika mambo haya. Kwa hiyo wengi wanajidanganya, ndio maana mwingine ukimwambia habari ya kuacha dini au kuacha dhehebu ni ugomvi usiokuwa kawaida. Kwa nini hawezi kuacha ile dhehebu? Haliachi kwa sababu mfumo wake ameshadanganywa na kuambiwa mimi ndio baba yako, mimi ndio, ukienda kwingine utapata shida. Wewe ukienda kwingine sio nani atakaye kusaidia. Ukienda kwingine mimi ndio naye kulinda. Wewe mlinzi wako ni Yesu. Tena ameshasema, ametuagizia malaika ndio wanaotulinda. Hulindwi na mchungaji wako, hulindwi na askofu wako, hulindwi na padre wako, unalindwa na malaika. Kwa maana maandiko yashasema malaika Bwana hufanya kituo wakiwazungukia mchao na kuokoa. Manake sisi wanaotulinda ni malaika. Halafu Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza. Sasa mchungaji wako asianze kutisha na kukwambia oh, si ukienda sehemu nyingine utapata shida, si ukiacha kuabudu hapa wewe hakuna kitu cha namna hiyo. Nataka mnionyeshe Yesu alikuwa na kanisa gani? Yesu hakuwa na kanisa, ila akifika sehemu injili inawaka. Akifika popote miujiza inafanyika, watu wanafunguliwa, wanajulishwa habari zake yeye. Kwa sababu ukishaingia kwenye mfumo ni rahisi shetani na yeye kuanza kuleta vitu vyake, kwa sababu tayari kwanza kuna mambo mengi ambayo hata sheria za nchi. Mimi nakumbuka siku moja nilikuwa nafuatilia mambo ya kusajili huduma, na nilikuwa karibu na mchungaji mmoja ambaye yeye alikuwa anafuatilia mambo haya, akawa anasema kwamba unapokuwa labda una kanisa, huwa wanaanza kufuatilia mafundisho yako. Je, unasema dini za watu wengine? Wakikuta ni mtu anayesema sema dini za wengine, hawakukubali kusajili. Kwa nini hawakukubali? Hili jambo nataka mliangalie. Naona nakumbushwa mtu mmoja hapa, Mbarikiwa Mwakipesile. Utasikia kabisa kwamba wana haki zote kabisa, wana haki kabisa za kupata za kuendelea kuwa na ile kanisa yao, ile huduma yao, lakini kwa nini wamenyima usajili? Maana yake ni kwamba kuna mambo baadhi ile wale wanasheria sasa wanapojua au kugundua unayaongea, watakunyima usajili. Kuna vitu fulani itabidi kwanza ukubaliane nao, ndipo sasa uweze kupewa usajili. La sivyo utapata usumbufu, kwa kuwa mambo utakayokwenda kuyaongea aidha yatakuwa yanaonekana yanataka kuwafanya wao waonekane wabaya. Ndio maana sasa ukiingia kwenye mfumo, maanake kuna taratibu fulani utakazokubaliana na sheria ya nchi. Maana yake kuna maeneo unaweza ukakosa uhuru wa kufunguka zaidi. Ndio maana Yesu Kristo Hakuwa kwenye mfumo wowote wa Mafarisayo, alikuwa yeye mwenyewe anasema kile anachokitaka yeye. Wanaokota mawe wanataka kumpiga, mbona sisi Mafarisayo wetu walikuwa watuambii hivi? Akasema waacheni hao, ni viongozi vipofu wa vipofu. Ile andiko mara nyingi nimekuwa nikiwasomea katika Mathayo sura ile ya 15 mstari wa 14. Kwa sababu tayari kuna wakati ukiwa kwenye mfumo utakuwa chini ya kitu fulani. Unaona, ukishakuwa chini ya kitu fulani ndo hapo sasa shida inaanza. Na kuna wachungaji wengi, kama unayenisikia aidha utapata nafasi ya kusikia ujumbe. Kuna wengi ambao mmeshagundua kabisa kwamba kuvaa mawiki ni makosa, kujichubua ngozi ni makosa, lakini kwa kuwa mko chini ya wachungaji wale, mnashindwa kukemea makanisani kwenu kwa kuwa mko chini ya mfumo ambao huyo baba yenu mnaimwita baba yenu huyo, mfumo wake ushaoza, mfumo wake asharuhusu vitu vya ajabu ajabu vinaingia mle. Sasa mtakataaje? Hamwezi kukataa kwa sababu mko chini ya yule mtu. Ili uweze kuwa huru mpaka utoke kuwa chini ya huyo mtu huyo, ili ukawe peke yako huko, utakuwa na uhuru wa kusema. Lakini ukiwa hapo huwezi. Kuna wengi wamejua kabisa kama ubatizo wa jina la Yesu Kristo ndio ubatizo halisi, lakini wanasemaje wakati wako chini ya viongozi na wako chini ya makanisa fulani? Wanasemaje? Hawana sauti tena. Wameshagundua kwamba nywele bandia kuzitumia ni makosa, lakini wako chini ya mfumo tayari, na kuna viongozi wako juu yao, hawana sauti. Kuna wengi ambao wametoka kuzimu kabisa, wametoka kuzimu, sasa hivi wako duniani. Sasa kuna vitu vingine wanavijua, sasa wanaogopa kuweka misingi kabisa kwa sababu wamekuwa chini ya watu. Ngoja nikupe maelezo mafupi hapa, ili uweze kufanya kitu ambacho Mungu amekusudia ukifanya, ni mpaka utoke kuwa chini ya mtu, utoke kuwa chini ya mtu, ili kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako ndio ukitoe sasa, ili kiende vile vile, la sivyo unaanza kuzuiwa. Wewe bwana, mfumo wetu sisi, ili jambo ngoja niwaeleze. Nakumbushwa hapa, Moses Kulola lilimletea shida kati ya yeye na Lazaro. Moses Kulola alikuwa akipata ufunuo fulani wanamzuia, hata ile kunena kwa lugha wakawa wanasema huyu labda na mapepo, labda ni majini. Yeye anapewa mfumo na Roho Mtakatifu, muongozo kabisa, lakini kwa kuwa yuko chini na kuna watu ambao yuko nao pale, kunaanza kuingia ushindani pale kwa sababu yuko chini ya kitu fulani. Hiyo ni tatizo. Kwa hiyo mifumo imeshakuwa ni sababu ya kufanya wengi sana wanakosa kwamba wafanyeje. Yaani mwingine anaona sasa hivi ikoje, kama wa Roman Catholic wengi wameshagundua kwamba kabisa hapa kweli hapa hamna, pamoja na sanamu za Bikira Maria sijui nani ziko pale, hawezi kutoka pale. Yaani ameng'ang'ania kwa sababu ni ule mfumo shaga huyo tangu zamani, na wanaambiwa ndio dini yetu ya kwanza. Hamjui kwamba kuingia mbinguni sio dini wala dhehebu, ila ni wokovu na kuwa na Roho Mtakatifu na kuwa na Yesu Kristo na kumsikiliza Roho wa Mungu anataka nini. Hapo ndipo naweza kupata msaada wa kusaidiwa zaidi. Lakini unangoja kwamba si fulani ametuambia hivi leo, alisema hivi, maana yake akitumbukia na wewe unatumbukia kwenye shimo vile vile. Sina maana kwamba basi msiwe chini ya wachungaji, ila kwanza uichunguze ile roho. Ukishaichunguza ile roho, je, hii roho kweli ni roho ya Mungu kweli inayofanya kazi hapa? Maana utakapoongozwa na yule mtu, mada wewe umeshapata uthibitisho kwamba hapa hiki kinachoelezwa kabisa kinatoka kwa Mungu mwenyewe, kinatoka kwa Mungu mwenyewe na ni Roho Mtakatifu kabisa anayefanya kazi hapa. Kwa hiyo ukichunguza karibia makanisa 98% yote yako nje ya Yesu Kristo. Japo kwamba wanasema wananena kwa lugha, wanasema na wao wameokoka, wanampenda Yesu, tena wanakuambia tuko huru. Hakuna uhuru chini ya dhambi. Yaani mtu yuko kwenye dhambi halafu anasema yuko huru. Kwa hiyo sasa hii mifumo kilichowachanganya sana, wamekosa kuwa na kiongozi mmoja. Yaani kila kundi, hawa wana kiongozi huyu, wale wana kiongozi huyu, hawa wana huyu, hawa wana yule. Sasa wanakosa kauli moja.
Ndio huyu akienda kule ana injili hii, huyu akienda kule ana injili ile. Ndio maana wengi mnachanganywa. Na hasa wengi ambao siku hizi unasikia, jamani tunashindwa tufanye kipi? Huyu ametuambia hiki, huyu ametuambia kile. Je, mmepewa Roho Mtakatifu wa kazi gani? Mmepewa Roho Mtakatifu wa kazi gani? Roho Mtakatifu umepewa ili akuongoze. Siku hizi ili usitaabishwe sana, mtumie sana Roho Mtakatifu. Mtumie mno Roho Mtakatifu, na ameshakufunua kwamba hili eneo sipo, toka. Toka kabisa hapo. Acha kubaki na mazoea kwamba si mimi nilizaliwa humu. Makanisa mengi yameshaingia mfumo na Freemason. Nakumbuka tulikuwa katika maombi na wenzetu, tukawa tunaomba, tulipewa ujumbe pale, ombeni sana wachungaji. Wengi wameshaniacha tena uzinzi kama kawaida. Tena tukaeleza kwamba wengine pale mnapotoa sadaka pale, vitunga vya sadaka, kuna vinywa vya nyoka pale, wengine ni majeneza, wengine ni mashimo. Unatoa sadaka pale, tangia pale pale ndio vitu vyako vyote vinaangamia. Sasa jaribu kuangalia hayo makanisa, na wengi mnaabudu hayo makanisa, na wengi kabisa mpo mmezaliwa humo, wengine mnaabudu humo, na mifumo inaendelea kama kawaida. Lakini wewe ukiambiwa toka hapo sasa hivi, utaanza kuona kama vile mtu anakuonea. Unaona hivyo kwa sababu umeshakuwa kipofu, huoni. Ungekuwa sio kipofu, usingeridhika kuona vitu vinavyoendelea hapo unapokuwa unaabudu, halafu umekuwa na amani kabisa kama kawaida. Amani na kujaza. Maandiko yashasema hapana amani kwa wabaya. Baada ya kufa kuna hukumu. Sasa mifumo ya dini, mifumo ya dhehebu, ukipata nafasi ya kutoka huko, ngoja nikueleze ndugu yangu, ni asilimia, yaani ni afadhali 100% usalie nyumbani wewe mwenyewe. Ni 100% ambayo itakupa uthibitisho wa kuwa sawa na Mungu. Kwa sababu hebu jaribu kuwaza, umenyosha mikono juu huko unamwabudu Mungu, unaimba wimbo, unafungua macho, unaona mbele yako kuna mtu kavaa wigi pale, kuna mtu kapaka makeup pale, yaani pale pale ule uwepo wa Mungu unapotea. Unaanza kupata mafundisho uliyojifunza kwamba mawigi ni makosa kuyavaa, makeup ni makosa kupaka. Unakuta ule uwepo wa Mungu unaondoka, unaanza kumhurumia huyu mtu. Sasa wanakufanya usizame zaidi kiroho, uanze kuwatafakari wao. Ila kama ungekuwa mwenyewe, utakuwa unaita ule uwepo wa Roho Mtakatifu wewe mwenyewe, utazama dipa ndani ya Roho Mtakatifu wewe mwenyewe, utajikuta sasa unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini pale wengi mnakuwa ni wanafiki, wenye makanisa yale mnakuwa ni wanafiki. Yaani mwingine moyo wako kabisa unakuambia hapa hapa mwanangu, hapa sipo. Hapa sipo, mbona kuna machukizo haya, kuna machukizo yale. Lakini wewe utaendelea kuabudu kwa kuwa ni uko chini ya ule mfumo. Utakuwa na mabudu katika unafiki Mungu. Lakini maandiko yasema wamwabuduo Bwana halisi watamwabudu katika roho na kweli. Sasa wengi hawamwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu unaabudu huku ndani yako unajihukumu, mbona nishaambiwa mawigi ni dhambi, lakini pale pale upo, hautoki hapo, huko hapo hapo. Kisa kanisa letu, kisa dini yetu, umeshindwa kutoka hapo. Sasa pale unamwabudu Mungu katika unafiki, sio katika roho na kweli. Shida mfumo wa dhehebu, shida kanisa fulani. Ndio maana shika Biblia kuanzia sasa hivi, funua kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo. Yesu aliacha jengo gani ambalo alijenga yeye, au alisema jamani, jengeni jengo hapa, tuwe tunafanyia ibada zetu hapa, kwamba rasmi akaweka na jina kwamba dhehebu langu Yesu mimi ni Pentecost Church of Tanzania, kanisa langu mimi ni sijui ni. Hakuna kitu cha namna hiyo kwenye Biblia. Ndio maana wengi walikosa. Yesu hakuwa na kanisa, kwa kuwa yeye ndio kanisa. Walikosa, ila kimoja walichongamua kwamba siku ile ilikuwa ni siku ya Pentecoste. Leo siku ya Pentecoste ukiifuatilia ina maana kubwa na maana nyingine. Hapo ndipo watu walipoweka kwamba Pentecoste. Alafu hata Pentecoste sasa hivi sio Pentecoste kama mnavyoijua. Pentecoste yenye mawigi na mikorogo hapa.
Wengi wengi washakwenda kushoto, hata sio Pentekoste mnayoijua nyie. Tena hata mitume sasa hivi wakifufuka wakaja hapa duniani hapa, wakaona hicho ambacho sasa hivi nyie mnakiita Pentekoste, mpaka watalia machozi. Kwa sababu wale walikuwa ni mitume ambao walikuwa siku ya Pentekoste pale wakaanza kujazwa Roho Mtakatifu. Mitume hawa ndio waliokemea kuhusu kusuka nywele, ndio waliokemea kuhusu mapambo kina Petro. Mbona nyewe mnasuka? Mbona mnafanya haya? Na wakati mnasema nini Pentekoste? Pentekoste gani? Wa Pentekoste hawakuwa kama mlivyo nyie. Mmeseka na mfumo. Tena wengine wana makanisa wanajiita feel free church. Yaani ujisikie uko huru. Lakini ni wanamuziki wale wale, comedian wale wale, hakuna chochote hapo kinachoendelea. Sasa wewe usifikiri kwamba siku ya parapanda utasikia sauti ya Mungu ukiwa kwenye maeneo yale. Huwezi kusikia, wengi wataachwa hapo. Sasa sisi tumepewa nafasi ya kupiga kelele, lakini mwenye kuchagua ni wewe ambao unayesikia. Msifikiri kwamba ukiwa hauna kanisa eti unyakuliwi. Hapana, unanyakuliwa vizuri kabisa. Madam uwe umeokoka, umejitenga mbali na uovu, umejazwa Roho Mtakatifu na unamsikiliza anachosema, utanyakuliwa mwana wa Mungu, kuliko uwe chini ya mifumo ambayo imeshalaaniwa. Maana maandiko yashasema mkiwahubiri watu injili ya namna nyingine, hata kama ni malaika wa mbinguni wawe wamelaaniwa. Sasa je, hamjalaaniwa mlioko chini hapo? Injili ya mawigi hiyo ni laana tayari ipo. Maana Petro hakuruhusu watu kuvaa mawigi. Paulo hakuruhusu watu hata kusuka nywele. Sasa hao mnaoabudu hapo hawasuki nywele, hawavai wigi, maana yake mko chini ya laana. Sasa je, waliolaaniwa wananyakuliwa? Ndio mjue kwamba mifumo ya madhehebu ndiyo imeharibu mwili wa Kristo, na wengi wanakimbia kujificha kwamba mbona sisi dini yetu hii na dhehebu letu sisi mchungaji wetu, tena hata mchungaji kasuka nywele, tena kasuka tunde kilioni. Hivi hata kusuka tunde kilioni ni dhambi? Kwanza hebu sikia hii ni hata majina hayo. Twende kilioni, mara pembe la ng'ombe, mara si mbenjuo. Mnajua hiyo hayo ni mamiungu. Sasa uende kilioni, maandiko yashasema si nitakufa bali nitaishi. Haya, wewe umesuka nywele, twende kilioni. Ehe, huo msuko uliosuka hapo, wewe unajua maana yake nini? Maana yake mnakwenda kuzika maiti wenzenu waliokufa, kwa maana mwenye dhambi ni maiti. Ndiyo maana utakatifu lazima uwe nje na ndani. Katika Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Wakorintho wa pili sasa sura ile ya 7 na ule mstari wa kwanza. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Kwa hiyo utakatifu sio dhehebu, ni mwili wako na roho yako wewe mwenyewe. Ndio utafuta utakatifu wewe mwenyewe ili umlingane Mungu, ili baada ya hapo upate kusikia parapanda ya mwisho. Hili najaribu kuongea ili wewe uliyefungwa na dhehebu toka hapo. Uliyefungwa na dini toka hapo, toka kabisa mapema. Usianze kujaji. Unajaji nini? Hivi kweli bora dhehebu letu sisi tunaona kabisa watu wanaenda kwa lugha na wanaimba kweli, yani wanaimba mpaka angalia hakuna miungu hapo. Mapambo ni miungu. Toka hapo. Mnawacheka Wakatoliki, kumbe na nyinyi wenyewe mna miungu. Tena bora hata wao niwaambieni. Wakatoliki wengine unakuta hata lile sanamu lao wameweka kweli kwenye ile jengo, hawatembei nalo nje, lakini yeye mnatembea nalo. Ukishavaa wigi ni sanamu, ukivaa heleni ni sanamu. Mbona mnatembea nao kila eneo unalokwenda? Mnasema wao wa Roma wamevaa nani? Wamevaa rozari. Wewe mwenyewe umevaa heleni, ni rozari kama hiyo hiyo, sanamu hiyo hiyo. Umevaa mapete ni kama rozari ile ile ya Bikira Maria. Hamna utofauti na wao. Kwa hiyo utakuta wewe utaenda kuhukumiwa pamoja nao. Kisa mfumo wetu wa dhehebu letu sisi, mama mchungaji amevaa. Tokeni hapo. Wewe hata kama uendi kwenye makanisa hayo utanyakuliwa. Mungu anachokiangalia, anaangalia ule wokovu ulionao. Ile kukusanyika, wengi ndani ya magrupu tunakusanyika, tunajifunza. Hapo napo tumekusanyika. Mwenye masikio na asikie. Ambao tumejifunza, Roho wa Mungu atakuongezea kuyangamua zaidi na kukuongoza zaidi.
Roho wa Kristo, Mungu mwenye nguvu, nakushukuru Baba kwa ujumbe huu, utawasaidia watoto wako kwamba kuanzia sasa wasiweke mawazo yao kwenye madhehebu au kwenye majengo haya, waweke mawazo yao mbele yako na mbele ya neno hili, ili Bwana ukapate kuwasaidia, kwa sababu wengi wamenaswa kwenye mifumo ambayo ile mifumo ni shetani anayeongoza pale. Wengi wameshageuka. Na kusihi ewe Roho Mtakatifu, yeyote ambaye umekusudia aende mbinguni na parapanda kilia aisikie, mpe nafasi basi ya kutafuta matengenezo kati ya wewe na yeye, ili awe katika mfumo wa kimungu ulioko sahihi, sio kuwa chini ya watu ambao hata Roho wa Mungu ameshawaacha. Hayuko tena Roho wa Mungu ndani ya watu hao. Wengi wanajifariji, mchungaji wetu zamani alikuwa anafanya mikutano ya Injili, watu wanabarikiwa, sasa hivi yukoje? Wengi wameshaachwa na Mungu kabisa. Ile kuachwa iko hivi, Sauli alikuwa ameshaachwa na Mungu. Daudi anaomba, anaambia wewe usiombe, huyu mtu sasa hivi tayari siko naye huyu. Nachokisema kuachwa na Mungu, yani yale maongozi ya kimungu yameshatengana na wewe. Wengi wachungaji ndivyo walivyo, yale maongozi ya kimungu yameshatengana nao. Sauli alionekana amerudi nyuma kwa kutokufuata maelekezo yale ambayo Samuel alimpatia, akaonekana amerudi nyuma. Kwa hiyo kuna wengi wamesharudi nyuma. Maana yake kurudi nyuma, Roho Mtakatifu hauko naye tena. Sasa wengi mna hatari. Kuna wengi atakuja kunyakua kanisa, mko mbali huko huko, hata hamjarudiana naye. Tafuta matengenezo upya. Baba, nakusihi sasa, ee Yesu Kristo, kwa ujumbe huu enda kuwasaidia watoto wako ambao Mungu umeweza kuwaokoa ili wasikae na kutupatupa huku na kule. Baba, nakushukuru. Asante Bwana Yesu. Pokea utukufu, heshima na shukrani. Nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amen.